Amani kwako mtazamaji wa Gift Online TV. Ni siku nyingine tena, ni wiki nyingine tena tumekutana hapa ndani ya kipindi chako pendwa kabisa cha Chai na Maisha, tukiweza kujadili haya maisha yetu ya kila siku moja kwa moja. Kwa siku hii ya leo tunayo mada nzuri ambayo tumeweza kukuandalia vyema kabisa, lakini kabla tujaanza, hebu subscribe hapo, lakini ushare pia kwa wengine ili kuweza kupata vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinapatikana ndani ya Gift Online TV. Na mada mezani kwa siku hii ya leo anasema kati ya kupenda na kupendwa, kipi bora? Kati ya kupenda na kupendwa, kipi bora? Basi moja kwa moja tutaweza kujadili hiyo mada kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Tobias Kisima, nitakuwa na hapa Esther Mamkwe tukiweza kuzungusha gurudumu hili vyema kabisa kwa siku hii ya leo. Ndugu yangu, uko poa?
Mimi niko timamu, sijui upande wako.
Mimi niko shwari. Weekend iliishia wapi?
Okay, weekend actually alikuwa nzuri. Ya, kwanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Na leo tena tumeanza wiki nyingine mpya, tunasema tu mapambano yaendelee. Yeah, yeah.
Mapambano yaendelee. Sawa, kwa siku ya leo tunajadili mada ambayo kidogo ni nzuri kwa upande wake, lakini kwa wengine pia inawaumiza.
Na kwa upande wako pia inaumiza.
Sio kwamba nimesema kwa upande wangu, kwa upande mwingine inawaumiza.
Ah, upande mwingine. Ah, nimesikia kama upande wangu inaniumiza.
Kwa upande wa watu wengine unawaumiza.
Ah, okay. Kwa hiyo wewe vipi, inakuumiza au haikuumizi?
Mimi nitaweza kukujibu baadaye dakika za jioni kule.
Ah, okay. Dakika za jioni kabisa.
Dakika za jioni. Moja kwa moja tunajadili mada inasema kati ya kupendwa na kupenda, lipi bora?
Sawa.
Yaani kipi ambacho ni bora hapo miongoni mwa vitu hivyo viwili.
Okay. Kipi ambacho ni bora? Okay.
Tunajua watu wengi wanateseka sana kwenye swala zima la mahusiano.
Yeah.
Kuna ule mtu unaweza ukampenda lakini yeye kukupenda inakuwa ni tatizo kweli.
Aku changamoto.
Yaani unamkuta yani moyoni, yani unajua moyoni, lakini yeye kwa upande wake anachukulia kawaida tu.
Okay. Mm. Okay.
Na hii huwa inatesa sana watu.
Okay.
Unakuta mtu yuko huko anasema bana, mimi mtu fulani mimi nampenda, lakini yeye haonyeshi dalili yoyote.
Haionyeshi dalili yoyote kama ya kunipenda. Okay.
Haonyeshi dalili yoyote. Sasa moja kwa moja kwa upande wako unaona kati ya kupendwa au kupenda, kipi ambacho ni bora?
Mhm.
Wewe umpende mtu au yeye akupende zaidi? Yaani unakuta una hali labda kumpenda pia, lakini unaona kipi ambacho kiwe bora zaidi?
Okay. Kwa upande wangu, mimi kitu ambacho kati ya kupendwa au kupenda, mimi upande wangu kilicho bora ni kupendwa.
Ndio.
Kupendwa na kitu ambacho kiko bora. Kwa sababu, yani mtu akikupenda, atajali, atakuheshimu, atakuthamini.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe ukimpenda, kuna asilimia kadhaa unaweza ukaumia kwa sababu utampa muda afu yeye yani hayupo huko ulipo wewe. Kwa hiyo kizuri, bora mtu akupende. Yani ukipendwa, hivyo unajua kuna msemo unatembea nakwambia tutatembelea upendo wako. Kwa hiyo ukipendwa ni vizuri zaidi kwa asilimia kadhaa kwa sababu anavyokupenda atakushawishi na wewe umpende. Hata kama ulikuwa humpendi kwa kiasi kile, lakini jinsi anavyozidi kukupenda, jinsi anavyokuonyesha kujali, kukuthamini, kukuheshimu, kuna asilimia ambazo anazidi kuzijenga yeye kwako, mtakutana mnapendana.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza yeye aanze kukupenda. Mtu yoyote, awe mwanamke au mwanaume, aanze kukupenda. Yaani ukipendwa, kwa sababu unajua mtu akikupenda atakupa muda wake, atakuheshimu, atakuthamini, atajali. Kwa hiyo katika vile vitu ambavyo mfano wewe Tobias sasa hivi mtu atakupigia simu mchana, atakujulia hali jioni, ukiwa na changamoto yoyote anaweza kuitatua hata kama sio tu ya fedha.
Ndio.
Kuna viashiria na wewe utajikuta moyo wako tayari ulishamfata.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vishawishi, kuna vitu ambavyo atavijenga pale anavyozidi kukupenda. Pili ni kwa mwanaume na mwanamke. Mfano wewe.
Ndio.
Mbona umeanza kucheka bro?
Nimesema mfano mimi nikasema ngoja kwanza nisikilizie.
Mfano wewe.
Mimi.
Tunazungumza sana upate type yako, upate type yako.
Ndio.
Pale unakuta nani kapenda ni wewe, si ndio?
Mimi ndo napenda.
Umeona changamoto unayopitia. Lakini akatokea mdada ameanza kukupenda wewe. Ana ushawishi mkubwa sana wa kukushawishi na wewe uanze kumpenda.
Kwa hiyo badilisha.
Ndio. Sawa, umesema na ushawishi mkubwa kwenye kunipenda.
Yeah.
Unajua sisi wanaume wengi wamezoea kwamba mdada akianza kukupenda, yani akikwambia nakupenda, yani pasipo wewe kumwambia ni tatizo sana. Wewe kwa upande wako vipi, unaichukuliaje?
Na ni ngumu sana mimi nianze kukwambia Tobias nakupenda.
Mm.
Wala haitaka, yani hata ikitokea, ngoja nikwambie, eti from nowhere, let's say tumekutana, tuseme kwenye seminar, kazini, mimi Esther nikaanza kukwambia mtoto wa kiume nakupenda.
Ila kwako lakini ila mm, mm, mm. Yes. Ehe, aya, hapo hapo tulia.
So rahisi bro.
Sio rahisi ndio.
So rahisi.
Sio rahisi kama mwanaume anavyoweza kumwambia, lakini huwezi ukasema "Ah, mkaka kweli nimempenda."
Yeah.
Yaani utaogopa kumwambia yani, lakini unasema huyu yani da.
Sasa ndo narudi pale pale, unajua mwanamke anaweza akakuelewa actually ukapenda, alafu kuna vitu tu, unajua mwanamke kwa mwanaume kuna vitu tu anaviangalia.
Mm, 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 mm,
Kuna mtu anaweza akakupenda tu kwa sababu unavonukia.
mm. Basi hicho tu.
Yaani wewe ni mtu spray haikosekani, yani ile akafurahi tu, yani akaridhika kwa ajili ya hilo.
Mm. Moyo katulia, si ndio? Ehe, tuendelee.
Kwa hiyo yani napenda tu ile smell yako, lakini siwezi kukutamkia.
Mm, ndio. Mm,
Lakini wewe mwanaume unaweza kumwambia tu mwanamke anapotembea au umbo lake, sura yake, rangi yake, na ukamnyookia direct, oya, mimi nakupenda mwanangu,
mm, mm, mm. Nimefall in love.
nime fall in love, siwezi kulala bila wewe,
Mm. Yaani siwezi kulala bila wewe kabisa.
siwezi kuishi bila wewe. Lakini mimi kwanza kwanza kuna hali utanichukulia, utaanza kuvimba, mtoto wa kike ananizimikia.
Mm, mhm, mm, mm, mm,
Hamna. Yaani mtoto wa kike kumfuata mwanaume kumwambia nakupenda.
mm. Ila anapenda, anapenda. Yaani hujanijibu swali langu unajua eh. Umenizungusha, nakwambia hivi. Mko mahali tuko
Sasa ngoja, sawa, naweza nikakupa, yani ndio maana nimekutolea mfano wa smell, yani unavyonukia, lakini siwezi kukufuata direct.
mm. Eh, ndo nikakwambiaje?
Ni tofauti na wewe.
Mm.
Wewe mwanaume huwezi kuvumilia, utatafuta yoyote njia yoyote unisemeshe.
Ah, kwa hiyo eh, mm.
Lakini mimi naweza nikakaa kimya hata ndo tusionane tena, lakini sijakutamkia Tobias nakupenda.
Ah, sawa. Mm. Mm. Lakini ulimpenda kutoka moyoni.
Lakini wewe, yeah, unaweza kukuta tu umeenda mahali kwa kukutana na mtu tu alivovaa, ukampenda.
Mm. Ah, ukampenda yani. Ah.
Nimependa alivovaa.
Yaani ambapo hapo akija naye akipata ushawishi wa kukuongelesha labda akachukua namba.
Yupo smart. Right, yani alafu urahisi unakuwepo.
Hapo hapo unakuwa usharahisisha kazi. Ah, da.
Na ndio maana nakwambia kwenye hivi vitu kuna kupenda, kupendana na kupendwa.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa kama hivyo nimekuona nikaanza kuvutiwa ulivovaa, let's say unavyopresent, unavyotembea, unavonukia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikatokea na wewe kuna vitu umeviona kwangu ukaja, hutotumia nguvu kubwa sana.
Mm. Mm.
Mbaya ni pale sasa wewe umependa alafu sijakuelewa hata kitu kimoja. Ndio matukio ambayo unatokea nayo wewe hapo sasa.
Aha. Sasa mimi huwa napishana na gari la mahusiano.
Kwa hiyo ukionyesha nikiwa na interest na wewe, maybe tu nimekupenda, kuna vitu tayari vinanishawishi kwako.
Mm. Mm. Mm.
Siwezi kuzungumza na wewe, kuna vitu umeviona kwangu, wewe unazungumza.
Mm.
Kwa hiyo hutotumia nguvu kubwa eti kutongoza.
Aha. Mm.
No, maana kuna vitu tayari nilishaviona, kuna vitu yani, kuna tu vitu tu vinasababisha.
Mm. Vitu fulani fulani. Mm. Ah.
Lakini ikatokea sasa sijakuelewa.
Ndio.
Ndo kama hivyo.
Nakausha dada mambo.
Kimya, ukinipigia sipokei, ukinitumia message na kublutiki Tobi, sijibu.
Mm. Mm. Sawa, labda mfano ni vigezo gani ambavyo mwanaume huwa anatakiwa avitekeleze ili aweze kupendwa au mwanamke aweze kupendwa? Kitu gani unahisi?
Tuanze kwa upande wa mwanamke.
Ndio, kwa upande wako ya.
So mimi ni mwanamke. Mwanamke, yani ukimpa mwanamke muda,
Mm.
ukamjali, ukampenda, umemaliza.
Ndio. Asante.
Kipengele uje nacho.
Nimpeje muda yani?
Hivi unajua kuna ile tu, sio kukaa naye, no, hata kwenye simu.
Mm.
Asubuhi umeamkaje, fresh nini, mkachati chati hapo, kila mtu akaingia kazini.
Mm.
Mchana ukamjulia hali vipi, unaendeleaje, vipi, 1 2 3, kapotea jioni. Hasa unakuta mtu mna mahusiano, unamtafuta leo mpaka Jumatano, ndo unamtafuta tena, pale umpi muda.
Mm. Ndio anajibu. Ah. Sasa kuna ile unamtafuta hakujibu, unamtafuta leo, kesho, kesho kutwa.
Sasa ndo pale tunarudi, haja kupenda, hamna viashiria vyovyote.
Mm. Mm.
Na mtu ambaye anakupenda labda inaweza ikapita siku hajamtafuta kweli?
Siku nzima?
Au hajapokea simu?
Hapana. Na hata kama atakuwa busy, lazima nitaambiwa. Bwana Esther, 1 2 3 leo nitakuwa busy mpaka muda fulani.
Atatafuta njia mbadala.
Ataniambia. Lakini tumeamka hujanicheki sijakucheki, siku ikakata shwa hapo sio kweli. Yaani lazima tu atakwambia hata kama yuko busy vipi. Atakwambia bwana 1 2 3 leo nitakuwa busy kiasi fulani. Ila unakuwa na lakini hakwambii chochote.
Sawa.
Sasa utajuaje yuko busy? Kwa sababu hata kama akikupa taarifa akifanya vitu vingine tofauti na ile taarifa, lakini wewe unakuwa na ile taarifa. Mbaya ni pale ambapo hakucheki kabisa, hakupi sababu yoyote, hakupi reason kwamba leo nitakuwa 1 2 3, alafu hajakucheki siku nzima.
Sawa, sasa mimi acha niongelee tu kwa upande wangu. Kati ya kupenda na kupendwa, lipi bora?
Mitano tena. Okay. Yeah.
Unajua katika mahusiano lazima uanze kumpenda mtu.
Okay.
Alafu kupendwa kutatokea baadaye. Wewe ulianza kupenda, alafu yeye atakuja atakupenda. Yes.
Okay.
Kuna vile vishawishi ambavyo umesema hapo, unaweza ukamtafuta mwanamke ukampa muda, matumizi labda, mwishoni naye akakupenda.
Okay. Yeah.
Lakini kitu ambacho labda ninaweza nikasema ni kitu ambacho ni bora zaidi ni kupenda.
Kupenda.
Kuna ile mtu unaweza ukampenda, ukampa muda wako, ukamjali.
Okay.
Alafu mwishoni wewe ukaja ukaona kama huyu anazingua. Maana yani sasa wewe umempenda lakini yeye hajakupenda bado.
Okay.
Umeona? Tatizo linakuja kutokea baadaye, unaona sasa huyu hapa mimi acha nisepe. Wanaita kumove on.
Move on. Okay.
Sio kumove on.
Okay.
Ambapo ukija kumove on baadaye yeye ataanza kuanza kama yani mbona kama nilikuwa sikosi kitu chochote, mbona kama mambo yalikuwa yanaenda vizuri. Kwa hiyo baadaye anakuja kuanza kurudi yeye mwenyewe.
Okay.
Lakini sasa tatizo linakuja pale kwenye kurudi, unakuta sasa na wewe ushaingia kwenye mahusiano mengine.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kumpenda mtu pia kuna faida, kwa sababu pia kunamjengea msingi ambao ni mzuri wa kuhakikisha kwamba kufahamu kwamba kumbe kuna mtu ananijali. Yaani mtu akiwa anakujali sasa unakuwa unaanza kufahamu kwamba
Wewe unahisi katika hao wote uliowapenda ulifanya kitu cha msingi?
kitu cha msingi kivipi, mbona kama sijaelewa.
Yaani umezungumza kwamba kikubwa bora we upende, si ndio? Ndio maana nikakuuliza katika hao wote uliowapenda kuna chochote ambacho kipo mpaka leo?
Yes, bora upende. Unajua mimi yani sitakwambia kitu, mimi huwa nikipenda nina tabia moja.
Mhm. Okay.
Yaani nitampenda mwanamke, ndio.
Okay.
Labda tutapendana labda au yeye atachukulia kawaida. Mimi yani nikishageuka hivi, basi kurudi ni changamoto.
Okay.
Mimi nikwambie tu ukweli.
Hujanijibu lakini swali
Sija kuzunguka.
langu halijaenda huko.
Sija kuzunguka.
Huko ni mbali sana. Huko ni mbali sana. Nimeuliza hao wote uliowapenda mpaka sasa hivi kuna jambo?
Ndio. Ndio. Hapana sasa hivi.
Tunarudi kwenye kufanyaje?
Nitatafuta mimi nitatafuta type yangu labda, yani mimi ninapenda, yani nahisi bado sijapata mtu wa kunipenda.
Kupendwa.
Yani napenda alafu inakuwa tofauti.
Ndio maana nakwambia sasa hivi jaribu usipende, acha wakupende.
Ila kuna siku moja nilikwambia kwamba unaweza ukamfanyia mwanamke kila kitu lakini bado akakuona sio wa thamani.
Okay. Hiyo iko pande zote mbili.
Unaweza ukamjali, unaweza ukampa muda, akihitaji chochote unampatia, lakini yeye atachukulia kawaida.
Okay.
Alafu siku ukimwacha inakuwa ni utofauti sana, kwa sababu lazima ataanza kuwaza, mbona ilikuwa vile, mbona kama kuna kitu ambacho nilikuwa siki. Yani kuna ile hali yani alikuwa anapata kila kitu akaichukulia kawaida, ukishaondoka ndo anaanza kuvifahamu vile vitu kichwani, ase kumbe nilipoteza jambo la muhimu sana.
Lakini hicho kitu actually wanaume mnapenda kukiongelea tu kwa wanawake. Lakini hicho kitu kipo pande zote mbili.
Hapana, mimi ndo nakwambia. Hebu niambie kwa
Nina ushuhuda, kuna rafiki yangu alikuwa na mwanaume wake. Alikuwa anajitoa kwa yule mwanaume kwa kila kitu. Kuenda kufua, kufanya usafi kwa mwanaume, akapike, akafanya nini. Yaani ilikuwa mahusiano lakini alikuwa kama mke. Mwisho wa siku sasa, bora angekuwa anajifulia kwa vile vitu ambavyo mwanaume alikuwa anamfanyia.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo hali ya kusema kwamba eti mwanamke unamfanyia kila kitu, hata nyie, hiyo iko pande zote mbili. Actually mmeona tu wanawake ndo tunakosea, lakini sio kweli. Hata nyie pia mnazingua kwamba mahusiano yako yote huje kuzingua.
Sio kwamba sijai kuzingua, kuzingua kupo, lakini inategemea labda mmezinguaje. Kwa sababu unaweza ukakosea jambo ukaomba msamaha na yaani ukalikiri kwamba umelikosea, lakini yule unayemwambia akalichukulia utofauti. Kwamba ndio mimi nimekiri nimekosa.
Analichukulia wewe nisikilize Tobias.
Naomba nimalize.
Ngoja. Ngoja kabla hujamaliza.
Naomba nimalize, nitasahau.
Sawa. Una tatizo la kusahau.
Mimi hapa naomba nimalize, utanichenga sana nitakimbia.
Okay.
Mimi umenipenda. Tukapendana. Ikatokea mtu amepata tatizo labda la chochote, yani anazungumzia changamoto ya mahusiano, labda amekosea, yani tatizo kukosea.
Okay. Okay.
Yeye alivyokosea, amekosea, akakataa kukiri kwamba alikosea, hapo kuna tatizo. Lakini kuna ile umekosea lakini ukaona kweli hapa mimi nilizingua. Ili mahusiano yazidi kusonga mbele, hata tu mimi nifanyeje? Nizungumze tu kweli bana, mimi nilikosea 1 2 3.
Okay.
Umeona? Lakini sasa pale unapokuwa na mpenzi wako mnazungumza kwamba wote mliweza kukosea, alafu yeye hataki kukusamee kwa ajili ya hicho kitu. Sasa hapo niambie mahusiano yataendelea?
Hapo sasa nirudi kwako, hapo mtakuwa mnalipiziana.
Sio kulipiziana.
Means kwamba
Mimi kweli nimekiri, ndio nilikosea, yaishe haya.
unajua hata kama unajua maumivu, mfano kama mimi kwako nimejihakikishia kwamba mimi niko na Tobias tu.
Ndio.
Kuna wapo wengi ambao wanatokea wakali zaidi yako, wana pesa kama kawaida zaidi yako, wana vitu miradi zaidi yako, wana chochote kitu zaidi yako.
Ndio. Ndio.
Alafu nikaamua kuwapotezea, nikafocus na wewe. Alafu wewe ukaja kuzingua. Unajua ni maumivu gani ambayo mtu anayapata?
Ndio, utakuta ni maumivu makubwa ndio ameyapata, sijakataa. Lakini pale unajua pale, ngoja nikwambie sasa.
Unafikiri ni rahisi kusamehe?
Pale ambapo umeweza kugundua tatizo na ukalizungumza, si ndugu yangu, sijui nikwambieje.
Kwa hiyo, okay, mimi na date na wewe Tobias leo.
Ndio.
Nikakengeuka tu, changamoto ya mahusiano, nikacheat. Nikaja nikakwambia Tobi, nilicheat na mtu fulani, naomba nisamehe. Utakuwa tayari?
Inategemea ni kuchiti ilikuwaje, sasa kabisa.
Kuchiti tumeseksi. Yaani nimekuchiti, yani nimechiti kweli. Sio kuchiti eti kuchati.
Na ukamshuhudia kabisa.
Nakuja kukuhadisia sasa, bwana Tobi nisamehe, samehe, nimekuchiti na mtu fulani.
Hapana, hapo hilo tatizo hilo kweli hilo sio la kusameheka kirahisi.
Sasa basi kama ndo hivyo, hakuna kosa dogo wala hakuna kosa kubwa. Kwa nini nazungumza?
Kuna yale makosa madogo madogo, kuna makosa madogo madogo, kuna makosa madogo madogo.
Nisikilize Tobias. Nisikilize Tobias. Wewe unaweza ukachukua, ukawa nimekupa simu yangu ukaidondosha.
Ndio.
Tena umeidondosha kwenye sehemu kama hii. Haijapasuka, haijakwaruzika, hata kuchafuka vumbi haijachafuka. Lakini hujui mimi nimelipokeaje. Si ndio?
Ndio.
Hapo unaweza kusema ni kosa dogo tu, si ndio? Lakini kuna mtu ataangusha hiyo simu, hivyo hivyo haijachafuka, haijafanya nini, haijapasuka, lakini asiongee na wewe milele. Unajua ni kwa nini? Hujui yule mtu kile kitu anakipokeaje, anakithaminije, moyo wake ukoje. Mimi na tabia moja. Hata nimekosana na wewe vipi, nikishakwambia Tobi umezingua 1 2 3, hilo kwangu halipogo tena, limeshaisha. Lakini kuna mtu mkikosana, hata umeomba msamaha ukatoa, ukalia, ukafanya nini, atakutamkia tu nimekusamee kwa mdomo, lakini moyoni bado lipo.
Ila moyoni.
Hamna kitu kibaya kama hicho.
Kwa hiyo nataka kushauri kwenye mahusiano watu wasiwe wanasameheana.
No. Kusameana kupo. Ninachomaanisha usifanye kosa eti kwa sababu nitaomba msamaha.
Ndio. Kuna ile kavishawishi yani.
Na mimi nikienda kwenye kishawishi utanielewa?
Sasa hapo inategemea. Unajua kuna ile
Sasa unaona unavyonijibu inategemea.
ngoja.
Na mimi hujui moyo wangu ukoje.
Mimi nikwambie kitu. Yaani
Yaani naweza nikakuchukulia kosa, umekutana tu na nimewakuta tu mnaongea na msichana. Maybe mmesoma wote, mnakaa jirani, ila mimi simjui. Kile kitu hakitoniisha moyoni, tofauti na wewe. Wewe unaweza ukapotezea. Ndio maana hujui ndani, yani moyo wa mtu anakuambia moyo wa mtu ni kichaka.
Sawa, ngoja nikwambie kitu. Unajua mimi nisemee tu yani kitu ambacho kipo yani straight ambacho hakina yumba yumba.
Okay. Okay.
Kuna makosa ya kusamehe na kuna makosa ambayo kutokusamehe.
Okay.
Mimi nipo na wewe kwenye mahusiano tu, umeweza kunicheat, umeweza kusex na mtu mwingine.
Okay.
Si hilo halisameheki.
Yaani ndo nisha move.
Sasa na wewe hiyo si ndo hiyo ndo ratiba yako. Yaani hiyo ndo misimamo yako, si ndio?
Yaani hiyo ipo. Ndio ni misimamo. Yaani utaishi sasa hapo mpo kwenye mahusiano. Vipi mkishaingia kwenye ndoa? Au atakuchiti na wangapi?
Sasa
Na ni kipi ambacho amekufanya kimesababisha mpaka akakuchiti?
nisikilize.
Umenielewa hapo?
Nisikilize.
Ngoja, kipi kimesababisha achiti?
Unafikiri atakueleza vitu vyote hivyo?
Umesikia? Sasa kwa nini asingesema bana mimi nilikuwa na shida na 5,000 bana nikaona nikaona
Wewe unaona ni kwamba akikwambia nilikuwa na shida ya hela utamsamehe?
Sasa sio kwamba alikuwa na shida na hela. Ase alitakiwa kufuata mimi na shida 1 2 3. Tunasaidianaje? Sawa ni shida ni hiyo hichi hapa. Hivyo. Tin, tin, tin.
Na wewe ukifanyiwa hivyo?
Yaani mimi ndio nimekwambia hivyo kwa sababu mimi unajua kwa nini nimekwambia hivyo?
Ukifanyiwa hivyo?
Yaani mimi nikishaingia kwenye mahusiano yani sitaki ruka ruka.
Tafuta kazi za kufanya. Mahusiano achana naye.
Kwa nini nimefanyaje?
Tafuta tu kazi za kufanya.
Mbona kama umejibu tofauti hapo?
Ndo nakwambia kwanza kwenye mahusiano.
Ndio.
Nimeshaamua na date na Tobias Kisima, nampenda.
Ni huyo huyo.
Si ndio?
Ndio.
Nampenda. Nitastill na wewe. Nikijua kwanza ni nini nataka kwako. Nikishakijua nachokitaka kwako. Nikishajua tunahusiana kuhusiana na nini.
Na pesa au mahusiano au ni nini?
Unaweza ukanicheat kama nahusiana na wewe kwa ajili ya kitu fulani, sio malengo. Nahusiana kwa ajili na wewe na pesa. Hata ukinicheat nikiwa nakuona.
Kwa hiyo unasema ukiwa umeingia kwenye mahusiano, mbona kama kuna utofauti hapo. Ukiingia kwenye mahusiano yani hata kuchiti unaona jambo la kawaida tu.
Hujanielewa. Sikiliza, sasa hivi watu wanachat, watu wana date kutokana na kitu fulani.
Niambie ukweli.
Naweza nikadate na Tobias kwa sababu ya gari lake. Naweza nikadate na Tobias kwa ajili ya pesa zake, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi na date na wewe kwa ajili ya pesa, sina malengo mengine na wewe. Kwa hiyo hata ukicheat wala sioni kama ni shida. Shida yangu nipate zile hela ulizonazo.
Basi. Hamna kingine.
Na chat na Tobias kwa sababu ya kulipiza. Maybe kuna tukio nilipigwa. Na chat na Tobias ili nilipize. Unaweza ukachiti na nikaona na nikaambiwa na bado nisikusemeshe, nisikuulize. Lakini nini?
Ndio.
Lengo langu ninalijua mimi. Hivyo unajua sasa hivi mahusiano ya kweli kwenye 100% tunayapa 50. Hata 50 ni kubwa sana. Sasa hivi watu wana date kutokana na kitu, lakini sio eti mke na mume. No.
Ndio, nimekuelewa.
Kwa hiyo sasa unaposema sijui kuna makosa makubwa na madogo, kuna watu wako kwenye ndoa zao, kwenye familia zao wana cheat mbaya kabisa. Na mwanamke anajua mume wangu ananicheat, lakini wala haachani naye, wanaendelea. Kutokana na nini? Pengine alishampenda, kuna haswa walipitia nyuma. Kwa sababu ukisema kila mtu akichiti aachike, aachwe, tutakuwaje?
Ndio. Itakuwa tofauti. Ila mimi msimamo wangu ndo huo, ila wewe hapo.
Ndio maana hujapata type yako bro.
Kwa hiyo sasa hivi hata wakichiti nini nivumilie.
No, uvumilii.
Hata kila siku nikiwa naingia ndani nikimkuta yuko na mtu mwingine fresh.
Na we, no, kwa mtu mwenye akili timamu anajielewa hawezi kufanya hivyo. Unajua binadamu tumeumbiwa, kuna kila mtu ana mapungufu yake, si ndio? Kwa hiyo, alafu hamna kitu kibaya kama mimi nikawa nimekuibia, let's say nimekuibia hata hela tu.
Ndio.
Nikajua kabisa Tobias kajua. Alafu Tobias anisemeshi. Hamna kitu kibaya kama hicho. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Kwa hiyo hata nguvu ya kurudia kukuibia tena sitakuwa nayo.
Ndio.
Yaani hata nguvu ya kurudia ni chiti tena siwezi. Kwanza nitakuwa nakaa na wewe kwa wasiwasi mbaya kabisa. Nikijua tu hapa lolote linaweza lika happen. Kwa hiyo ninachotaka sasa kuzungumza ni kwamba kwenye mahusiano cha msingi ni uaminifu, upendo wa kweli, mshirikishe Mungu. Ukishamshirikisha Mungu kwamba Mungu naomba mwanaume wangu awe 1 2 3. Mungu naomba mwanamke wangu awe 1 2 3. Hiyo inatosha.
Amen.
Sijui kutrack, sijui kufanya nini. Una track lakini kashaenda. Kazi ilishaisha. Hata hiyo track inakusaidia nini?
Hiyo track.
Sasa wewe sasa hivi umenitrack, si ndio?
Haitosaidia.
Umenitrack lakini nimeshaenda kwenye tukio, nimeshamaliza.
Hiyo track mimi huwa hata sifagilii sana.
Umenitrack inasaidia nini?
Mimi huwa sipendi kutrack track.
Ni kujipa tu stress za mwenyewe, kujimaliza.
Yeah. Najipa mawazo tu, yu atakuwa wapi?
Mmekutana wote meno 32, amua tu wewe ishi maisha yako. Alafu kwanza unatakiwa uwaze kwa nini anichiti?
Si ndio nimekwambia hapo. Nilikwambia unatukufa kama ni hela.
No, huwezi, hata ukinishika Tobias nimekuchiti, siwezi kukwambia.
Kabisa.
Nikwambie eti oh Tobi, nilikuchiti kwa sababu ya huwezi.
Basi piga chini.
Kwanza unapata wapi maswala ya nianze kukuelezea kwa nini?
Piga, unapiga chini.
Cha msingi nitakwambia nisamee, ni shetani. Wanaume hao sasa. Shetani tu alinipitia. Si ndio tabia zenu mnamsingizia shetani? Kwa hiyo cha msingi kumshirikisha Mungu, kuwa waaminifu, mpendane kweli.
Sawa.
Yaani hayo yakiwepo kwenye mahusiano, kwenye ndoa, maisha ni safi.
Ndio. Sawa, nikushukuru sana. Umeongea pointi leo.
Kawaida yangu bro.
Nondo, umetoa nondo, tunaita nondo.
Tafuta type yako. Alafu sasa hivi nachotaka kukwambia sio tu type yako, acha wakupende.
Mimi nitapata. Acha nipende. Yeah, ngoja nitafute pesa.
Namna watu wafu mmeweka sana hiyo pesa sio mbele bro.
Wewe umeniambia nitafute hela.
Kuna watu hatupendi hela.
Wewe tu lakini yaani ukichukua 100% ya wanawake, 95% wanapenda pesa.
Tobias, vipi kama ukawa kila siku unanipa milioni 5 hapo?
Hizo tano zilizo hizo unaona 5%.
Sina amani, sina furaha. Hiyo hela ya nini?
Unaona?
Kikubwa ni ufuraha na amani yako.
Ngoja nikwambie. Asilimia hizi 5 kati ya 100, 95 wanawake wanapenda pesa. 5 zilizosalia utakuja kunishukuru.
Okay.
Na mtazamaji,
Ngoja nisubiri kukushukuru. Ngoja nisubiri kushukuru.
nimesema nikushukuru sana.
Mimi hapa si umeniambia nitakushukuru.
Utanishukuru.
Nasubiri hiyo siku ambayo nitakushukuru.
Ila utanishukuru vizuri, usijali. Utakuja kunishukuru. Fanya tathmini. Alafu nitafute.
Tusubiri tu kutiki mwanangu.
Oktoba tarehe 29.
Kutiki muhimu.
Muhimu.
Sawa.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada, lakini kumbuka mada hii ya siku hii ya leo nasema kati ya kupenda na kupendwa lipi bora? Naweza kuwa na utofauti sana kuweza kumpenda mtu na yeye pasipo yeye kuweza kukupenda. Imekuwa ni tatizo kubwa sana kwenye swala zima la mahusiano, lakini ni vyema pia wote ukampenda mtu lakini na wewe ukafanya njia au namna yoyote ya yeye kukupenda, mwishoni mkaweza kupendana na mkaweza kudumu katika mahusiano katika hali iliyo nzuri ambayo haina mashaka wala mawazo ya aina yoyote. Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Kumbuka uko nami Tobias Kisima pamoja na Esther Mamkwe tukijadili mada ambayo nimeweza kukuambia kwa siku hii ya leo. Cha msingi kama huja subscribe unaweza ukasubscribe kwa wengine, pia kuweza kushare pia kwa wengine na waweze kutazama kipindi hiki moja kwa moja. Nikutakia wakati mwema. Bye bye.